Kutoka kwenye nyasi za kupandwa pitch ya uwanja wa Manungu Turiani hapa mkoani Morogoro ni kuelekea mchezo wa ligi ya kandanda NBC Tanzania Bara baina ya wenyeji Mtibwa Sugar, wana tamtamu Mtibwa Sugar, wanaokwenda kuwaalika na kuwakaribisha mabingwa wa zamani wa ligi ya kandanda Tanzania Bara wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba hili kuanzia majira ya saa 10 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Maandalizi yako namna gani kwa kikosi cha wanatamtamu Mtibwa Sukari kuelekea katika mchezo huo? Karibu tuzungumze na msemaji wa kikosi hicho Tobias Kifaru Ligambwike, mkongwe baba la wasemaji wote nchini Tanzania. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Bon. Karibu tuzungumze na Tobias Kifaru Ligambwike. Kaka, shikamoo.
Marhaba.
Mambo mazuri?
Namshukuru Mungu sana sana.
Kabisa. Bwana, tuambie namna ambavyo mmejiandaa kwenda kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba hivi leo.
Kwanza niwakaribishe sababu ni wageni.
Shukrani sana.
Mimi ndio mwenyeji.
Sawa sawa.
Inawezekana wenyeji wangu kawa mtu pekee ambaye nimedumu Mtibwa kwa miaka mingi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo nikisema karibu, basi mjisikie mmefika sehemu salama. Karibuni sana. Mimi nasema kwamba tunacheza mchezo wa ligi jioni ya leo. Si mchezo mwepesi, kila timu ikihaha kupata alama tatu, kujiweka mahala salama katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Simba tunacheza na Mtibwa leo. Mchezo mgumu sana, si mchezo mwepesi. Simba kitaji pointi 3. Yule kinara wa ligi anaongoza kwa pointi 8.
Sawa sawa.
Yule anayefuata Simba. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata alama 3 angalau aweze kupunguza ule mzigo ambao anao wa kumfikia yule ambaye anaongoza. Mtibwa tunashika nafasi ya 9 msimamo, tuko kwenye pointi 29 sasa. Hatuko sehemu salama kwenye msimamo. Tunaweza tukarudi tukacheza playoff. Itakuwa hatari. Miaka miwili kwetu imetosha ile kucheza playoff. Michezo 6 tumebakiwa nayo mkononi pamoja na huu ambao tunakwenda kucheza na Simba. Mchezo ni mgumu sana. Si mchezo mwepesi. Tutashikana mashati hapa dakika 90 kuhakikisha Mtibwa tunapata pointi 3.
Mchezo wa mwisho ambao mlicheza dhidi ya Simba Dar es Salaam, mlipokea kichapo cha magoli mengi, magoli 5 kama sikosei. Pengine kuna namna ambavyo inawaumiza kuona namna gani ambavyo hayajirudii yale yaliyotokea Dar es Salaam, lakini kuhakikisha mnabakisha alama 3 ili kujiondoa kwenye ile nafasi kama ambavyo umesema kwamba msicheze playoff.
Ni kweli kuna mambo mengi ambayo tumeyabaini na tumeyafanyia kazi. Usajili wa dirisha dogo tumeufanyia kazi, tumeongeza watu. Tumeachana na watu ambao hawakuwa na damu ya Mtibwa. Maana kuna watu wana damu ya Mtibwa. Ukija kucheza Mtibwa watu wanasema mpira siku hizi biashara. Watu wengine wanakuja wanasema hapa tuna pass time, tunapita. Lakini wengine wanapofika wanasema sasa hapa tumefika. Sasa wale ambao tuliwasajili afu tukaona hawa sio watu wa Mtibwa, tukasema mkono kwa heri, bye bye.
Hivi kumbe na nyewe ipo hiyo.
Maisha, unajua mpira wa Tanzania uko vipi? Kuna watu, unajua timu ziko nyingi. Anajua akicheza hapa miezi 6 anakwenda tena kucheza sehemu nyingine. Hawana ile uhalisia wa kusema hapa ndipo sehemu yangu, kama biashara tu. Umeelewa? Sasa tumepata watu ambao wana uwezo wakasema hapa sisi tunataka tufanye kazi. Sasa
Benchi la ufundi chini ya mwalimu Salum Shabani Mayanga pamoja na msaidizi wake Awadhi Juma wanazungumza nini mikakati yao kuelekea kwenye mchezo huu?
Kwanza nikwambie ni watoto wa Mtibwa, familia ya Mtibwa.
Wako nyumbani.
Kama sio Mtibwa kuwalea hawangefikia hapo.
Sasa
Salum Mayanga kaja 1988 kuanza kucheza mpaka 2000. Nimempokea mimi Salum Mayanga, kijana mdogo amecheza Mtibwa kwa miaka mingi, ndio aliyewezesha kupandisha timu mwaka 95. Kwa hiyo anajua thamani ya Mtibwa imemtoa wapi mpaka hapa sasa anasimama kwenye benchi kama mwalimu. Jitihada zote za Mtibwa Sugar Sport Club kama mchezaji, baadaye amemtengeneza kama mwalimu, na sasa wamemwamini uongozi kuwa mkuu wa benchi la ufundi la Mtibwa. Awadhi Juma amecheza Mtibwa kwa mafanikio. Tukaona hapana, naye tumuenzi kwa mazuri ambaye ameishi na sisi. Sasa tunapeka shule, baadaye ukae kwenye benchi. Sasa wote wana familia Mtibwa, wana uchungu wa kutaka Mtibwa ing'ae kwenye ligi. Kwa hiyo naamini wao kama wao wamekaa na wachezaji vizuri, uzoefu walionao walimu wamewapa wachezaji, na wachezaji naamini kilichobaki ni kuonyesha zile dakika 90 hapa. Ninaamini matayarisho yako vizuri kwa ajili ya mchezo wetu.
mnakwenda kukutana na Simba ambayo imetoka kwenye michuano ya kimataifa na bado wapo kwenye hizo harakati, kwa sababu weekend inayofuata pia watakuwa na mchezo mwingine wa kucheza dhidi ya Horoya. Walishinda dhidi ya Vipers. Kwenye namna ambavyo mmekutana na timu ambayo imetoka kwenye michuano ya kimataifa, testi tofauti tofauti mnakutana nayo vipi?
Jambo moja niseme, Mtibwa ni timu kubwa sana. Wanapocheza na timu ndogo wao wanadharau, sema hii tutawafunga tu, kumbe tunapotea. Sasa Mtibwa ukiona anacheza na timu kubwa, Yanga, Azam, Simba, sema timu kubwa mbili tu bwana, Yanga na Simba ndio timu kubwa.
Azam.
Timu ya tatu Azam ana miaka 7 8 kwenye ligi. Sisi tuna miaka 29 sasa kwenye ligi. Ukizungumzia timu hizi tatu ndizo bora Tanzania. Nyingine zinakuja zinaoma za vipindi zinapotea, miaka 10 zinarudi tena. Kwa hiyo tunafahamu Simba wanajua hao kwamba wanakuja dimba hili wanapambana na watu wa namna gani. Na wale watu wako kwenye kiwango bora sana. Wakicheza na Simba Yanga utaipenda Mtibwa. Sababu leo kwanza kule uwanja Mkapa tulikosa wale wachezaji wa 12. Leo tunao Wale nao na mchango mkubwa sana.
Mashabiki.
Wana mchango mkubwa kweli kweli. Na leo tunao wale nao wana nafasi yao ya kushinikiza ushindi. Na naamini leo hii pamoja na uwezo wa wachezaji, wale mashabiki wachezaji wa 12 wao wana nafasi ya kuongeza kitu kwa wachezaji. Sisi nataka lengo letu leo tutibue wale wasipande kule juu, alafu wakasema tumepandia kwa Mtibwa watatudharau.
Sawa sawa.
Watafanya nini?
Tawadharau.
Watawazala sema Mtibwa nini bwana? Lakini tukimpa machungu huyu atatambua kwamba Mtibwa timu yenye ubora wenye ligi kuu. Na leo Simba atapata shida sana ndani ya dakika 90. Nikuhakikishie sana, sio kidogo sana, sababu naamini wachezaji wa Mtibwa wanapocheza na hizi timu kubwa nao wana uwezo mkubwa.
Mnakwenda kukutana na Simba ambayo wenyewe wanathibitisha kwamba inawauma matokeo waliyopata msimu uliopita, kwa sababu sare ambayo waliipata ya msimu uliopita ndio ilipelekea kwenye zile alama zilizowafanya washinde kuchukua ubingwa. Ninyi mna kipi cha kuzungumza? Wao inawauma,
Tumejifunza zile tano tumezifanyia kazi. Zile tano haitarudia hapa. Hasa na wao watabeba mzigo kurudi Dar es Salaam.
wataondoka na mzigo.
Lazima ondoke na mzigo hapa. Haiwezekani kaka. Sisi tuna pointi 29. Halafu tushuke wakati tuna uwezo wa kumfanyia lolote ndani ya dimba letu. Leo lazima naye arudi Dar es Salaam. Nilikosea pale. Niliruhusu vipi lile goli?
Sawa. Ni kama mnataka kuwachanganya hivi kwenye mechi inayofuata ambayo na tena ni ya kimataifa zaidi. Kama mnataka kuwachanganya changanya hivi.
Sikiliza, tukienda kwenye ushiriki wa kimataifa, mimi nafuata bendera ya nchi.
Mko pamoja. Sawa sawa.
Inapocheza Yanga niko Yanga, inapocheza Simba asilimia kubwa Watanzania wote niseme. Inapocheza timu zetu kubwa, timu yoyote inayopeperusha bendera Tanzania, lazima tuonyeshe uzalendo wa nchi, twende tuisupport ile timu. Mimi naunga mkono jitihada walizofanya Simba Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Wamepambana, kwa lazima wasifie kwamba wamepambana, lakini kule sio tofauti na ligi yetu. Ligi yetu ina namna zake, ushindani inatofautiana.
Ushindani unatofautiana. Tuambie namna ambavyo mchezo huu unakwenda kuwa sehemu ya pengine salamu kwa mwenda zake Iddy Mobby Mfaume.
Niseme ni pigo kubwa, sio pigo ndogo. Nilikuwa mkuu wa msafara kutoka nikitoa maiti pale, mwili wa marehemu pale Dodoma kupeleka Shinyanga. Niwapongeze sana watu wa Shinyanga, watu wema sana. Mwenyekiti wa chama cha mpira nimpongeze Bodi Kasongo, sio alikuwepo pale, asema nimekuja, hii ni familia yangu ya michezo nchini, kwa nimekuja kuungana katika kipindi hiki, sio niwachie nyinyi Mtibwa.
CEO wa bodi ya
Mimi nani?
Sasa.
Mimi Kasongo nimepewa dhamana tu ya kukaa kule, lakini kwenye jambo hili na tuko pamoja. Nilifurahi na niliona mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Shinyanga akijaribu kutengeneza mahusiano. Nilishuhudia Mwanza, Simiyu, Tabora, wote wale majirani walikuja kuhakikisha wanashughulikia swala la nani Iddy Mobby. Niwapongeze sana, lakini yote kwa yote tutasimama kwa dakika moja leo, tutamwombea Iddy Mobby, na sisi kama Mtibwa tutakuwa bega kwa bega na familia katika kipindi hiki cha majonzi cha Iddy Mobby.
Bana, poleni sana.
Asante, asante.
Kila la heri.